Farhani alikimbia sana mpaka akatokeza barabarani kwenye watu wengi. Ndipo akasimama na kugeuka nyuma, ambapo hakumuona yule kibaka. Hapo ndipo aliposhusha pumzi na kuanza kuonekana machoni akilengwa na machozi. Akawa mnyonge, mara machozi yakamdondoka. Akajifuta machozi, kisha akaanza kutembea taratibu akiwa haelewi hata anakoelekea, huku akiwa anafikiria, nitafanyaje? Na nguo zangu zote ameiba yule jamaa. Ina maana nitabaki na nguo hizi hizi tu? Si nitakuwa kama kichaa pindi ambapo nguo zitachafuka, na wala sina hela ya kuweza kununua nguo nyingine kwa sasa. Farhani akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, huku akisema, mpaka sasa nina siku moja tu ndani ya jiji hili, lakini matarajio yangu yote yameshakwenda tofauti na nilivyodhani. Nimeibiwa vitu vyangu, sina sehemu ya kuishi hapa, sielewi hata ni wapi ninapokwenda. Naona nazidi kupotea. Mungu wangu, nisaidie mimi na familia yangu kule kijijini. Mara Farhani akamuona kijana mtanashati akipita mbele yake. Hapo ndipo Farhani aliposimama na kumtazama kwa makini hadi kijana yule alipoingia ndani ya gari lake na kuondoka. Farhani akaendelea kutembea huku akiwatazama watu mbalimbali aliyokuwa anawaona, hususan vijana wenye rika kama lake, wakiwa katika shughuli zao mbalimbali kama za kuuza maji, juisi, karanga, viatu, waosha magari na wauza maduka, wafagiaji wa barabarani na watembezaji wa nguo za mitumba. Hatimaye giza likaingia, ikiwa Farhani ameshachoka kutembea, lakini anajilazimisha kutembea akiwa haelewi hata ni wapi anakuelekea. Anatembea kwa unyonge huku akishangaa majengo na taa za urembo ambazo hakuwahi kuziona maishani mwake. Wakati akiwa anashangaa taa hizo, akawa anajisahau mpaka anatembea kutoka kando ya barabara na kuingia katikati ya barabara. Punde si punde, ghafla alishtuka baada ya kusikia honi ya gari kutoka nyuma yake, na alipogeuka ndipo alipozidi kuchanganyikiwa kusikia mlio wa gari ikifunga breki kali ambalo halioni kutokana na mwanga mkali unaomulika usoni. Hapo ndipo Farhani alipopiga kelele. Mara akashtukia akikamatwa mkono na kuvutwa pembeni ya barabara. Wakaenda kudondoka chini. Wakati huo gari lililompigia honi Farhani likiwa ndo linapita pale aliposimama Farhani, likiwa kwa spidi kali. Baada ya gari lile kupita, ndipo Farhani aliponyanyua sura na kujikuta akiwa chini pamoja na kijana anayeonekana kuwa ni mtanashati mno. Ikabidi Farhani anyanyuke na yule kijana pia akanyanyuka, huku akimfokea Farhani kwa kumwambia, We vipi? Unazubaa barabarani usiku huu, watu wameshachoka na maisha, wanaendesha magari ovyo, unataka kufa eh? Farhani akampigia magoti yule kijana huku akimwambia kwa unyenyekevu, samahani sana, samahani kaka, sikuliona, pole kwa kusababishia kuchafuka. Yule kijana akafyonya na kujitazama mwilini kuona jinsi alivyochafuka. Ndipo akaanza kujifuta vumbi na kusema kwa ukali, yaani jinsi unavyoonekana ni mjanja, ni aibu sana. Eti unataka kugongwa na magari jioni hii? We mshamba nini? Kama hujazoea kutembea mjini, kaa kwenu. Usitake kutufanya watu tuone vitu ambavyo hatujawahi kuwaza hata siku moja kuwa tutavishuhudia. Hebo, acha uboya mtoto wa kiume wewe. Mjini hapa. Oho. Farhani akaendelea kwa kusema, nimekosa kaka, nisamehe mimi. Kisha akaokota funguo ya gari la yule kijana akampatia huku akisema, funguo yako hii. Yule kijana akampola Farhani funguo yake, alafu akaanza kuondoka, ambapo Farhani alimwambia kwa upole sana kijana yule, nashukuru, asante kwa kuniokoa. Kisha akaegemeza kichwa katika nguzo ya umeme iliyo karibu yake, akaanza kulia. Yule kijana mtanashati akatembea hatua chache mbele, kisha akageuka nyuma kujitazama kama atakuwa amechafuka katika sehemu ya nyuma ya nguo zake. Hapo ndipo alipomuona Farhani akiwa ameegemeza kichwa katika nguzo ya umeme na kuinamisha uso chini analia. Yule kijana akamtazama Farhani kwa umakini, na ndipo taratibu alipoanza kuonekana akibadilika. Akawa anamtazama Farhani katika hali inayoashiria kuna kitu anafikiria. Muda huo Farhani anazidi kulia na kufikiria, da, mambo ya huu mji mbona kama ni magumu sana eh? Hivi nitaweza kweli mimi? Mungu wangu, ningekufa mimi leo. Tena ningekufa bila hata ya mama yangu wala mdogo wangu Fahad kujua kuhusu kifo changu. Wangeona tu ya kwamba sirudi nyumbani wala siwatafuti katika maisha yao yote. Da, mjini hapa nifai, ni bora nirudi kijijini. Sugar Mamas